Kijana mmoja mkazi wa Katundu aliyefahamika kwa jina la Abubakari Ibrahim miaka 21 ameuawa kwa kuchomwa kisu na kijana mwenzake eneo la Machinjio wilaya na mkoa wa Geita. Akisimulia tukio hilo, bibi wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Elizabeth Anatoli amesema amepokea taarifa za kifo cha mjukuu wake kwa masikitiko makubwa, huku akiiomba serikali kumchukulia hatua aliyefanya kitendo hicho.
Yaani hizi taarifa nilizipata tangu saa 4 na mimi akiwa mwijukuu wangu. Nina masikitiko makubwa sana. Ninalia kwa huzuni mambo yaliyotutokea haya ya ajali. Hizi taarifa walikuwa nasikia wanasema walikuwa wanadaiana pesa. Walikuwa wanadaiana pesa, huyu marehemu anamwambia sijapata change. Mwenzie naye anasema nataka hela yangu. Sasa hatuwezi kujua kwenye moyo wake alivyokuwa. Alivyokuwa na anawaza, maana kila mtu na mawazo yake. Matokeo yake ndiyo hivyo sasa. Kwa sababu walikuwa mbali, hatuwezi kujua sana. Najisikia vibaya mno mpaka moyo unakimbia, nina pressure. Na ninaomba vijana wajilinde, wafate mambo ya dini, tusali sana, maana ukisali Mungu anakuwa anakuoneshea. Ukiona unashika Biblia, unasali, unamuomba Mungu, Mungu anakutangulia. Ndio. Serikali kwa kweli tunaiomba wakae vizuri na vijana. Wakae vizuri na vijana, wawe wanawasi mambo mabaya. Wakiitisha mkutano wanakaa nao kwenye viti, wanaongea nao vizuri. Wanawaelekeza. Zamani ilikuwa na hali nzuri sana, maana ilikuwa na maelekezo mazuri. Watoto walikuwa wanatii. Wakimwona mwenzao anashika silaha wanamwambia wewe acha, acha. Na kweli wenzake wakimshauri wanaendelea kwenye mawazo ya wenzake. Dunia imebadilika kwa sababu wakubwa wameshaisha, wameshabaki wao kwa wao kujilea. Wamebaki kujilea wao. Mtoto ukimwambia anahama na mji, anaenda kupanga geto. Sasa hayo mageto yanatakiwa yaziwiliwe, akiwa hana mke arudi kwa wazazi. Ndio hivyo mimi.
Hizi taarifa za msiba zimetufika sana, zimetuingia kwa sababu ya mchezaji mwenzetu. Tulikuwa pamoja, tumepambana sana pamoja, tumecheza mpira pamoja. Kwa hiyo kiukweli zimetumiza sana na tumesikitika sana, ndio maana tumefika hapa msibani. Kiukweli alikuwa sio mtu wa ugomvi sana pale uwanjani, alikuwa na nidhamu vizuri tu, tumecheza naye mpira vizuri na alikuwa hana makundi ile kusema pale uwanjani kwamba ana kikundi chake pembeni. Unajua kama wachezaji tunavyokuaga kwamba mtu ana kikundi chake pembeni kwamba au ana maneno yake pembeni, ilikuwa ni hamna. Yeye alikuwa tukifika uwanjani yuko busy na mazoezi, tunafanya mazoezi kwa pamoja, tunataniana, inaisha. Mimi kweli hizi habari zimenifikia vibaya na sijaelewa imekuwaje yani mpaka imekuwa vile. Kama sikumtarajia kama yangeweza kuwa vile.
Mnamo jana saa 7 tulipata taarifa kwamba kijana ambaye anaitwa Lukman walikuwa katika maeneo ya Machinjioni Mpomvu wakachomana kisu na mwenzake. Jamii kwa ujumla na waasi vijana wasichukulie hatua mkononi. Kama lingekuwa swala hilo wangelifikisha katika eneo husika, watendaji wapo, vijana nani, uongozi upo ambao wangelifika katika uongozi wakaweza kumaliza matatizo yao, wasiwe na hali ya kujichukulia nani sheria mkononi.